Nilikuwa naulizia utaratibu wa uhamisho kwa sababu hapa kati ni mwalimu mkuu shule ya msingi Rungwa.
Ni mwalimu huko wapi? Ndio.
Hapa kati tuliambiwa kwamba kuna utaratibu unaandaliwa, kuna mabadiliko ya utaratibu wa uhamisho, tusubiri. Kwa hiyo mpaka leo sijajua ni nini kinaendelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndio.
Nataka kuhama Ileje? Na mimi nataka walimu wanaobaki Ileje. Hiyo ndio tofauti yangu na wewe.
Kwa hiyo sasa matatizo mbalimbali yanakusababisha uhame.
Lakini wakati unaomba kazi si useme uko tayari kufanya kazi popote. Kwa sababu wilaya zinazoitwa za peripheral kama hii walimu walikuwa wanaisha. Na mimi sitaidhinisha uhamisho wa mwalimu kutoka huku mpaka tuwe tumepata walimu wa kutosha kureplace maeneo ya vijijini. Hatuwezi tukawa tunaajiri walimu wa kwenda kukaa mjini wamejazana. Hatutafanya hivyo. Hakuna mwajiri anayeajiri watu kwenda kukaa mahali ambapo hapana kazi. Tunapeleka watu penye kazi. Mnanielewa jamani? Lazima serikali hii tuambizane ukweli. Kulikuwa na ruhusa fulani imetokea hapo, watu wakateka advantage, shule za vijijini zilitaka kufungwa. Tukasimamisha. Kwa hiyo hatutamhamisha mwalimu. Kama unasema unamfuata mmeo, mwambie mmeo akufuate Ileje. Hatuhamishi mwalimu mpaka tumepata walimu wa kutosha. Tutakapokuwa tumekamilisha mfumo wa utendaji wa kielektroniki na ambao utatugarantii kwamba ninapomhamisha mwalimu kwenye shule ya Izuba pale, mkurugenzi anihakikishie kwamba yule anayeondoka nani anakwenda kukaa pale. Nje hapo tutakuwa na reject zote, kwa sababu tulikuwa tunakwenda kugawa nchi kati ya wa mjini na vijijini. Na kwa taarifa yenu, toka nimeingia sijapeleka mwalimu kwenye manispaa, jiji wala kwenye town council. Walimu wote nawapeleka kwenye halmashauri za vijijini. Kwa hiyo kama hutaki kufanya kazi za vijijini, nenda katafute kazi nyingine. Sawa sawa jamani. Hawa watoto nao wanahitaji huduma kama wale wa mjini wanaohitaji huduma.
Kupanda 2015 ambalo nilipata barua sikurekebishwa mshahara. Badala yake nikapewa barua 2016 ambayo ikasema inafuta ile ya awali. 2017 nikapata nyingine ambayo tena inasema inafuta ya awali. Kwa mpaka sasa hivi na barua ya 2017 ambayo huenda pia ikatokea ikafuta na hii nyingine ambayo ninayo. Kwa hiyo wenzangu kutoka waliopanda 2015 hiyo, kuna uwezekano wakapanda tena na mimi niko pale pale.
Haya, sasa yapo maswali hapa mimi sihitaji kuyajibu, wala sio yangu. Ni ya hapa hapa.
Barua za kupanda vyeo ambazo zimefanyiwa marekebisho mara kadhaa na bado mishahara haijarekebishwa, ofisi imeendelea kulishughulikia jambo hili kwa nguvu zake zote. Ndio maana mnakuta kwamba kuna mabadiliko ya mishahara kila mara, kila mwezi watu wanazidi kupungua wale ambao walipata barua hizi. Lakini kuna changamoto nyingi ambazo zipo katika utekelezaji wa eneo hili. Mheshimiwa mgeni wetu, changamoto ya kwanza ambayo tunaipata katika eneo hili ni kwamba mfumo wa Lawson unakwenda taratibu sana, na shida nyingine kwenda kwa taratibu kwa mfumo huu ni kwa sababu ya mtandao ambao tunautumia hapa wa TTCL. Ingekuwa ni vema zaidi wizara ingetusaidia kupata ule mkongo wa taifa ambao unaweza ukaendesha shughuli hizi kwa spidi kubwa sana. Kwa hivyo mtandao wetu kwa eneo hili uko chini sana, kwa hivyo unakwenda taratibu sana. Kwa hivyo maafisa ambao wanarekebisha mshahara huu wakati mwingine inabidi wakeshe usiku mzima kukaa ofisini kujaribu kwenda na mfumo jinsi unavyokwenda. Lakini kitu kingine ni kuhusu maapruva wetu. Tulikuwa na approver ambaye huko awali tulikuwa naye, alikuwa anafanya kazi kwa taratibu sana. Sasa hivi tunashukuru wamerekebisha, wametupatia approver mwingine ambaye ameanza kufanya kazi kwa kasi kidogo kiasi kwamba hata mimi mwenyewe naridhika. Lakini la tatu pia ningezungumza kwamba hata sisi wenyewe kuna walimu wanakuja wanaandamana kwa nguvu kweli kweli.
Ukianza kufuatilia historia yake unakuja kuona kwamba ana vyeti ambavyo havijatimia, partial certificates. Maanake ana masomo ya kuresiti ili aweze kubadilishiwa cheo. Kwa hivyo hili nalo linatuhusu pia hata sisi wenyewe.
Hili la vyeti, kama kuna kasoro kwa mtumishi, aandikiwe barua kwa maandishi kwamba wewe una changamoto 1, 2, 3, na wapewe majibu. Sasa mimi nimempa kazi. Tarehe ya mwisho ya kuapprove kwa mwezi ujao ni lini?
Huyu inakuwa tarehe 9.
Tarehe 9.
Ndiyo.
Sasa kabla ya tarehe 9 wawe wanakesha usiku na mchana, kumekuchwa, kuna giza, wakamilishe. Ni vizuri ukazungumza. Mimi nimefuatilia kwa sababu hili ni moja ya vitu vinavyonikera na nimeshasimamisha maafisa utumishi wawili. Sitaki zile mambo ambayo yako ndani ya uwezo wetu tukawa tunawabebesha mzigo walimu. Kuna makosa ambayo yalikuwa yamefanywa na ofisi, zile barua zilikuwa na makosa. Hilo ndio limechelewesha zoezi kwa kiwango kikubwa, na sasa wameshafanya marekebisho. Sasa baada ya marekebisho hayo tumekubaliana na afisa utumishi kwamba mwisho wa mwezi huu, na ameshaziingiza. Kwa hiyo ni jukumu lake tu kufuatilia kujua shida iko wapi. Lakini wale ambao wana matatizo ambayo ni ya kimfumo wajibiwe kwa barua moja baada ya mwingine. Kwa hiyo fuatilia. Kama approver wako ni shida na wewe umefanya kazi yako iko vizuri, mimi si bado niko hapa na niko hapa hapa ndani ya Songwe, nipe mimi nitaongea na katibu mkuu ili kinachoitwa approver hicho, si tu huyo mnyama anayeitwa approver tunataka kumuua. Mmenielewa jamani? Lakini msiandamane mkabaki mpiga afisa utumishi hapa. Kuna matatizo mengine ambayo hajayasema. Wakati mwingine anaweza kupeleka kule utumishi. Kule utumishi ukishaenda si promotion. Promotion si maana yake unaongeza budget. Kama hawajapewa ceiling inayolingana na fedha wanazotakiwa kupromote mwezi huo, watu hawawezi kuidhinisha zote. Ndio maana wanaziidhinisha kwa awamu. Lakini ninachotaka huyu kwanza apewe hayo majibu, alafu awaambie walimu na awe na uhakika kwamba mwezi huo wangapi watapata mabadiliko. Na ikiwezekana weka majina pale hadharani kwamba mwezi huu waliokuwa approved ni hawa, ambao wako bado hawa, mchakato unaendelea. Kwa hiyo tengenezeni mazingira ambayo yako wazi.
Mimi nitoe maoni kwa wizara. Naitwa Zefania Daudi Msuva, mratibu elimu kata. Nitoe tu ushauri kwa wizara yetu kwamba shule zetu hizi za kata, kingine ambacho kinatufanya tufeli ni kuto kuwepo kwa hosteli kwenye shule hizi. Na ukienda kwenye shule nyingi kwenye hosteli hizi, watoto mazingira wanayokaa kwa kweli yanapunguza hata ile namna ya kusoma, kufikiria namna ya kusoma kesho.
Vitu ambavyo mi binafsi nilikuwa nafikiria kama vingerekebishwa, kwa mfano maagizo yanakuwa mengi sana. Kila kiongozi akija na maagizo yake, kabla mjatekeleza hili mwingine kaja na hili. Lakini pia kwa vitu ambavyo kama vingeboreshwa vizuri, upande wa O+. O+ imekaa vizuri, isipokuwa kuna vipengele ambavyo unaona utekelezaji wake unakuwa ni mgumu. Kwa mfano, labda mwalimu unafundisha somo la geography darasa la 5. Vipindi kwa wiki ni vipindi 3. Kwa mwezi wamekalkulate ni vipindi 84. Sasa katika hali ya kawaida na mazingira yenyewe kuvifikia vipindi vyote inakuwa ni vigumu. Japo wanasema baada ya miezi 6 kutakuwa na ule kurekebisha malengo. Lakini pamoja na hiyo, kwa mfano kama swala la maandalio, utakapoandaa chini ya kiwango, je, kwa hiyo baada ya miezi 6 unaweza ukarekebisha kwamba uiandae yote? Labda mimi nafikiri wangeangalia vipengele vingine ambavyo vinamkandamiza moja kwa moja huyu mwalimu, vipunguzwe. Kwa mfano kama hilo la maandalio, wangeweka tu kwa asilimia, wasingeweka kwa idadi.
Changamoto ambayo tunayo sasa hivi kwa idara ya elimu ni uhaba wa walimu.
Unakuta shule moja, kwa mfano kwa jiografia ya wilaya yetu ya Ileje, unakuta shule moja kuna walimu wawili, nyingine unakuta ina walimu watatu, alafu ana wanafunzi wengi. Sambamba na hilo, inatakiwa atekeleze majukumu yote kama alivyo mwalimu mwingine wa shule. Kwa mfano shule za wenzetu wa mjini, unakuta mwalimu labda ana somo moja, lakini huku kwetu unakuta mtu mwalimu mmoja ana masomo 13 mpaka 15, alafu unakuta mara nyingine ni mwalimu mkuu, inatakiwa afanye masuala ya utawala na pia awajibike kama mwalimu wa kawaida. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana hasa kwa upande wa elimu na hasa hili swala la uhaba wa walimu hasa kwetu Ileje. Nikosesha, lakini sio sana, kwa sababu unaweza ukafanya vizuri pale pale kuna uchache uliopo, unafanya vizuri unapata promotion, na tunajitahidi sana kwenda sambamba na kasi ya awamu ya tano katika utendaji. Kwa hiyo hatuwezi kuangusha eti kwa sababu tu tuko walimu wachache, pia tunajitahidi kwa hilo.